Asubuhi palikucha. Denita aliamka, aliwaza atampata wapi mama yake. Hakujua alipo. Mama Kitiro alimuita Denita waanze safari ya kuelekea kwa mwenyekiti, palikuwa na umbali kidogo. Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu iliyopita. Karibu msikilizaji katika mwendelezo wa riwaya hii, ikiwa leo ni sehemu ya 5.
Karibuni sana wageni.
Asante, tunashukuru. Sasa mwenyekiti, huyu binti anaitwa Denita amepotezana na mama yake. Na jana usiku nimemkuta akitangatanga tu. Mimi nikamchukua akapumzike kwangu, maana muda ulikuwa umeshaenda na hana sehemu ya kuishi. Na leo nikaona nimlete ili asaidiwe sehemu ya kuishi, lakini kama ikishindikana nitamchukua mwenyewe kwenda kuishi naye.
Kwa kweli mama, ningeweza kumsaidia, lakini kuna chumba nilikuwa nimebakiwa nacho miaka kadhaa iliyopita, na kuna mama alikuja kwangu amefukuzwa alikotoka na hana sehemu ya kuishi, hivyo nilimpa akitumie.
Basi sawa mwenyekiti, mimi nitamchukua, nitakaa naye mpaka pale atakapofanikiwa kumpata mama yake. Wakanyanyuka na kuanza safari ya kurudi. Denita alishukuru kwa ukarimu alioonyeshwa. Wakati wanaondoka, Makasia alifika na mzigo wake wa kuni na kuingia kwenye chumba ambacho alipewa na mwenyekiti akitumie. Jina la Mama Denita likawa halifahamiki pale kijijini na wengi walimfahamu kwa jina la Makasia. Mwenyekiti pekee ndiye aliyekuwa anafahamu kuwa Makasia ambaye ni Mama Denita ana mtoto mmoja anayesoma katika kijiji cha Kiberete, ila hakumjua jina ni nani. Kila alipopita Denita pale kijijini aliuliza watu kama wanamjua mama yake. Kila mtu alitikisa kichwa na kujibu jina hilo ni geni hapo kijijini na hakuna mtu wa namna hiyo. Mama Denita alipanga safari ya kwenda kijiji cha Kiberete ili akamuone mtoto wake Denita, kwa maana alikuwa hana taarifa yoyote ya wao kumaliza mitihani.
Karibu sana Mama Denita. Umekuja kutusalimia tena? Karibu sana, nafurahi kukuona.
Asante sana mwalimu. Denita anaendeleaje mwalimu? Nimeona leo nije nimsalimie mwanangu. Sijui unaweza kuniruhusu kumuona ili niongee naye. Ni kwa dakika chache tu mwalimu. Baada ya hapo atarudi tena darasani na kuendelea na masomo yake. Mwalimu, ninaamini mimi sitampotezea muda. Nafahamu anayo mitihani mbele yake, kwa hiyo tutajitahidi tutumie muda mchache tu, na pia najua atafurahi kuonana na mimi. Nisaidie mwalimu kwa ajili ya hili. Wakati Mama Denita anaongea hayo, mwalimu mkuu alikuwa haongei chochote. Ametoa macho kama amebanwa na mlango. Mwalimu mkuu aliishiwa nguvu na kukosa cha kusema kabisa. Mwishowe akajiuliza,
Yule mtoto atakuwa amekwenda wapi? Amekuwaje tena? Mbona aliniaga vizuri tu akasema naenda kwa mama yake? Au alienda kumtazama baba yake mkubwa nini? Imekuwaje tena, mbona sielewi?
Lakini ghafla aliingia mwalimu aliyekuwa akimfahamu sana Denita na kumfundisha somo la hisabati. Karibu sana Mama Denita. Naona leo umekuja kutusalimia bila Denita. Vipi lakini Denita anaendeleaje huko kijiji cha pili? Maana siku nyingi alituaga hapa na kuja huko. Naamini alifurahi sana kukuona. Karibu tena mama. Ikabidi mwalimu mkuu adakie, maana alikuwa bado anashangaa.
Mama, kidato cha 4 walishafanya mtihani wao kumaliza. Ni wiki 2 tangu amemaliza. Na baada ya kumaliza tu, aliniomba kurudi kijijini huko kukusalimia. Sasa nashangaa umekuja kumuulizia tena hapa. Ni kwamba Denita hakufika nyumbani au kuna mahali alipitia?
Mama Denita hakuweza kusema chochote zaidi. Uchungu wake moyoni ulidhihirika kwa chozi jembamba kwenye mashavu yake. Utaratibu wa kumtafuta Denita ulianza katika msitu ule uliokuwa umetenganisha kijiji cha Kiberete na kijiji cha Katiko. Na baada ya masaa 6 ya utafutaji hakukuwa na tumaini lolote la kumpata. Mama yake akazidi kulia na kukosa tumaini kabisa. Mwalimu mkuu alishauri Mama Denita arudi kijijini kule akaulize habari za Denita Inawezekana alifika ila akawa hajaweza kuonana na mwanae. Sawa, nashukuru. Lakini kabla Denita hajaja kuishi huku, aliniacha naishi katika nyumba ya rafiki yangu, huenda alienda kule. Mama Denita alinyanyuka na kuanza safari ya kurudi Kateko. He, he, he. Mwanamke, umerudi tena? Nilikufukuza wewe, ukaona haitoshi nimemfukuza mwanao siku chache zilizopita, maana najua ulimtuma. Najua ulimtuma. Leo tena umerudi. Mbona uelewi wewe mwanamke? Unataka nifanye nini uelewe? Sikuhitaji hapa kwangu, ondoka, sikuhitaji tena, ondoka sasa hivi mbele ya macho yangu. Alisema Dundu huku akimfukuza Mama Denita. Mama Denita aling'amua kuwa mwanae alifika pale lakini alifukuzwa na Dundu. Alishindwa kuelewa mwanae yuko wapi. Alirudi nyumbani akiwa hana raha kabisa. Alimsimulia mwenyekiti kilichotokea chote.
Oh, mbona siku si nyingi mtoto mwenye hilo jina aliletwa hapa na mama moja hivi? Na kwa sababu hapa kwangu sina sehemu ya kuweza kuishi naye, nilimruhusu yule mama aishi na Denita. Kwa bahati mbaya sikumbuki anaishi wapi na anaitwa mama nani. Kesho nitaitisha mkutano hapa kijijini na tutampata huyo mama.
Ndiyo mwenyekiti, anaitwa Denita. Mwanangu anaitwa Denita. Tumaini jipya lilirejea kwenye moyo wa Mama Denita uliokuwa umeinama na kukata tamaa. Kipenga kililia na watu wote wakakusanyika kwenye uwanja mkubwa wa makusanyiko kijijini hapo. Mwenyekiti alisimama na kutangaza.
Yule mama aliyekuwa amekuja na binti alikuwa akiitwa Denita na kumtambulisha kwangu ajitokeze kwa maana mama yake amepatikana.
Baada ya kusema hayo hakuna aliyesimama. Wakati huo Mama Kitiro alikuwa yuko njiani kuelekea kwenye huo mkutano ili kusikia nini kinaendelea. Baada ya ukimya huo, mwenyekiti aliendelea kutoa msisitizo na kwa mbali aliona sura ambayo alikuwa amewahi kuiona, lakini alikuwa hana kumbukumbu vizuri kwamba aliwahi kumwona wapi mama yule. Mama Kitiro alipofika, mwenyekiti alimuuliza kama ni yeye anaishi na binti anayeitwa Denita. Mama Kitiro alijibu, "Ndiyo, ninaishi naye. Na kama unakumbuka vizuri mwenyekiti, nilikuja na kumtambulisha kwako na yeye ulinipa ruhusa ya kumtunza," alisema Mama Kitiro. Mama Denita hata bila kuruhusiwa akadakia. Vipi? Yuko wapi? Yuko wapi mwanangu? Anaendeleaje? Naweza kumuona sasa? Umemwacha wapi? Mimi ndiyo mama yake, mimi ndio mama yake kabisa. Tafadhali nipeleke alipo nikamuone. Nipeleke nikamuone. Nipeleke nikaonane naye, nimekuwa nikimtafuta sana.
Tulia Makasia. Tushampata, utende na huyu mama atakuonyesha mwanao alipo na utaweza kumuona.
Basi mwenyekiti alihairisha kikao na kila mtu akarejea kwake. Na Mama Kitiro alimchukua Mama Denita na kwenda naye kwake ili kumchukua mwanaye. Mama Denita alikuwa anaona hafiki kabisa. Na alipokuwa njiani kila mara aliuliza hivi, mbona bado mbali, hatufiki tu? Kwani bado mbali sana? Bado mbali sana tufike? Basi walitembea kwa haraka mno na hatimaye wakafika. Tabasamu lilisheheni kwenye uso wa Mama Denita baada ya kukumbatiwa na mwanaye, na machozi ya furaha yakamlengalenga na kufurahia kumwona mwanaye tena akiwa yuko salama. Mwanangu, nimefurahi nimekuona tena. Nimekutafuta sana na nilifikiri umeliwa na wanyama wakali huko msituni wakati unakuja huku, aliongea Mama Denita. Mama Denita na Denita walimshukuru sana Mama Kitiro na kuanza safari ya kurudi nyumbani. Na njiani Denita alimsimulia mama yake kila kitu kilichomtokea alipokwenda kwa Dundu. Pole sana mwanangu. Nimepata sehemu nyingine ninaishi, twende mwanangu, alisema Mama Denita. Wakati wanakaribia kufika, Denita akauliza,
Mbona tunaenda kwa mwenyekiti mama? Nakumbuka tulikuja hapa na Mama Kitiro.
Ni kweli mwanangu, ni sehemu ya mwenyekiti. Nilipewa nyumba na kuishi na nipo naishi hapa, na wewe umerudi, tutaishi wote hapa mwanangu. Na watu hawa ni wema sana, kwa hiyo usijali mwanangu, hakuna shida, alimjibu hivyo mwanae Mama Denita. Taarifa ziliwafikia kijiji cha Kiberete kwa mwalimu mkuu kwamba Denita amepatikana Ilikuwa ni furaha kwa wote waliosikia. Maisha yalianza upya kwa upande wa Denita katika kijiji cha Kateko. Alikuwa hana rafiki tena na akawa yupo pale nyumbani akisubiri matokeo ya kidato cha 4 yawe tayari. Mama yake alipewa heka kadhaa za shamba na alilima mihogo kwa ajili ya chakula cha yeye na mwanaye. Mwenyekiti alikuwa bega kwa bega pamoja nao na kuwasaidia kwa kila kitu pale kijijini. Basi maisha yalienda hivyo na miezi kadhaa ikapita. Mlango uligongwa na sauti iliyoita Denita ikasikika nje.
Denita! Denita! Hodi Denita! Denita!
Baada ya Denita kutoka kufungua mlango, alikutana na mwenyekiti aliyemletea ugeni kutoka kijiji cha Kiberete.
Denita, kuna mgeni wako hapa amekuja, amesema ni mwalimu mkuu wa shule uliokuwa ukisoma.
Denita alifurahi na kukimbia kwenda kumsalimia mwalimu wake ambaye ni miezi mingi ilipita walikuwa hawajaonana.
Shikamoo mwalimu. Karibu sana. Karibu.
Huku akichukua kigoda kilichokuwa karibu na kuketi, na kwa sauti alimuita mama yake aje nje pia.
Marahaba mwanangu. Nikupe pole, nilipata taarifa ya wewe kupotezana na mama yako, lakini baada ya kupatikana pia tulipata taarifa na tukafurahi sana.
Dakika si nyingi mama Denita alifika pale na kukatisha mazungumzo ya Denita na mwalimu mkuu kwa salamu yenye bashasha kubwa. Hey, karibu sana. Karibu mwalimu, tunaishi hapa na ni sehemu nzuri tuliyopatiwa na mwenyekiti wa kijiji.
Sawa. Kutokana na majukumu yanayonisonga sitaweza kukaa hapa kwa muda mrefu. Shule ambayo amechaguliwa ili muweze kujiandaa hapa ya kidato cha tano, na kabla sijaendelea nimpe hongera sana Denita ambaye aliweza kutia bidii na kufanya vizuri kuliko wanafunzi wengine wote.
Alisema hivyo huku akitoa karatasi iliyokuwa na orodha ya majina ya wanafunzi wa kidato cha 4 na matokeo yao. Denita alipokea na kuangalia ile karatasi. Hakuamini macho yake maskini. Alipiga kelele kwa furaha na kwenda kumkumbatia mama yake aliyekuwa ameketi kwenye kigoda karibu yao.
Mama, mama nimefaulu. Nimepata daraja la kwanza. Ninaona ndoto zangu zinaenda kutimia sasa. Asante Mungu.
Aligeuka kwa mwalimu mkuu na kumwambia,
Asante sana mwalimu. Asante, nashukuru sana. Ndoto zangu zinaenda kutimia mwalimu.
"Hongera sana mwanangu," alisema mama Denita, na mwalimu mkuu akadakia.
Hakika anastahili kupewa pongezi kwa jitihada alizoonyesha.
Unajua, hebu ngoja niseme na wewe kidogo. Mwanafunzi ambaye umekata tamaa na kusingizia kuwa shule uliyopo si nzuri na haina vitendea kazi vya kutosha, na ndani yako ushaona kufeli hata kabla hujaingia kwenye chumba cha mtihani. Kilichomfanya Denita afaulu si kwamba alikuwa anatoka na anasoma kwenye mazingira mazuri, ila ni kwa sababu ndani yake alijiwekea malengo ya kutimiza yaliyomfanya apate shauku kubwa ndani yake ya kujibadilisha katika kusoma na hivyo kupelekea matokeo yake kuwa mazuri. Ni kweli upo shule na unasoma, lakini huna malengo yanayokusukuma ile bidii iliyopo ndani yako. Wanafunzi wengi wanakwenda tu shule na kurudi na hawana malengo kabisa juu ya hayo wanayoyasoma, na wanaweza kuamka tu asubuhi kwenda shule na baada ya vipindi kurudi nyumbani wakiwa na furaha kwenda kula chakula cha nyumbani, ila hawana malengo ya wanataka kuwa akina nani. Ndio maana wanakuwa na visababu vingi vya kutegemeza kule kufeli ambako wanakuona ndani yao. Mtu mwenye malengo huwa anapitia kila sehemu na kuvuka kila kizingiti. Na pale nyinyi mnapoona ugumu, mtu mwenye malengo huwa anaiona njia. Jiwekee malengo, na malengo haya yatakusukuma bidii iliyoko ndani yako bila kujali mazingira na hali halisi, na siku moja watakuita shujaa aliyetoka shimoni. Myles Munroe katika kitabu chake cha Understanding Your Potential alisema, ukifahamu wewe ni nani, ni rahisi sana kujua unatakiwa kufanya nini na ni rahisi sana kutimiza malengo yako. Wanafunzi wengi bado hawajajitambua wao ni akina nani na hawajui wanataka kufanya nini, na mwisho wa siku wanajikuta wanashindwa kutimiza ndoto zao kwa maana hakuna kitu kilichojengeka ndani yao kinachowasukuma kufanya kitu cha tofauti na kuwa na bidii katika masomo yao. Denita alipata matokeo yake.
Na alitakiwa kwenda shule ambayo ipo mkoa mwingine na ni gharama kubwa sana mpaka kufika huko. Hakukuwa na shule ya sekondari pale kijijini ambayo wanafundisha kidato cha 5 na cha 6. Mwanangu, kama unavyojua mimi sina uwezo kukupeleka huko ulikochaguliwa, na hizo fedha za matumizi mimi nitazitoa wapi? Kwa hiyo mwanangu, baki hapa kijijini na mimi tulime vibarua. Kama tukipata hela utaweza kwenda shule tena. Maneno hayo yalimuumiza sana Denita, na aliona ndoto zake hazitatimia tena kwa sababu maisha ya nyumbani alikuwa akiyafahamu na maneno ya mama yake yalikuwa ni ya kweli kabisa, hamna uongo hata mmoja. Asingeweza kubisha chochote. Denita alijiandaa kisaikolojia kukubaliana na kila hali atakayokutana nayo hapo kijijini, na wazo la shule akawa amelitoa kabisa na akawa anawaza habari ya kilimo tu. Ukame uliokithiri kipindi hicho uliwapausha wakazi wa kijiji cha Kateko, akiwemo mama Denita na Denita. Vibarua havikuonekana tena na hali ilizidi kuwa tete. Hata chakula alichokuwa nacho kidogo kilianza kuisha. Mvua ya kukuza mazao yaliyopandwa ilikoma na mazao yaliendelea kukauka. Katika harakati za kuendelea kutafuta unafuu wa maisha, Denita alikutana na jengo kubwa ambalo hakuwahi kuliona tangu amezaliwa na lilikuwa na msalaba mbele. Alipigwa na butwaa. Alitamani kujua nini kinaendelea katika jengo lile, lakini ghafla akaona wanawake wengi waliokuwa wamevaa vilemba vyeupe wakitoka nje. Denita akakimbia na kujificha. Kilichomshangaza zaidi ni mashamba yaliyokuwa yamestawi sana, wakati kijijini kwao wanalia ukame na hata chakula kinaenda kuwa shida. Alipogeuka nyuma yake aliona mradi mkubwa wa maji ukitiririsha maji yake moja kwa moja kwenda kwenye yale mazao. Hapo ndipo akangamua moyoni mwake na kusema,
Ah, kumbe wanafanya kilimo cha umwagiliaji. Lakini hawa watu ni akina nani?
Hilo likawa swali kwake, maana hakuwahi kuwaona kule kijijini kwao. Basi alirudi nyumbani. Palikuwa na umbali mrefu kutoka pale alipokuwa, na moja kwa moja akamtafuta mwenyekiti na kumsalimia, na baadaye akaanza kumdadisi na kumuuliza maswali kadhaa. Mwenyekiti,
unajua nilipoenda kutafuta chakula huko mashambani nikajikuta nimeenda mbali zaidi. Nililiona jengo kubwa ambalo sijawahi kuliona tangu nizaliwe kwa mbali sana. Na nilipofika pale, lile jengo lilikuwa na msalaba kwa juu. Na wakati naendelea kushangaa, walitoka wanawake waliokuwa wamevaa vilemba vyeupe, na mashamba yaliyozunguka jengo hilo yalikuwa yamestawi vizuri, maana walikuwa na mradi wa kumwagilia maji. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kujua wale ni akina nani
na wapo pale kwa sababu gani, mwenyekiti?
Sawa.
Mimi nitakwambia vile ambavyo unafahamu kuhusu hilo. Wale watu miaka kadhaa iliyopita walitoka mjini na kuja kujenga huku kwenye eneo lao, na lile unaloliona ni kanisa, na wale watu ni watawa ambao wanaliongoza lile kanisa, na kanisa lao linaitwa
Katoliki.
Denita alishukuru kwa majibu, lakini hakuridhika kwa sababu alipenda kujua zaidi. Giza lilikuwa limeanza kutanda. Alinyanyuka na kuingia kwenye chumba chao, lakini bado alikuwa anataka kujua zaidi. Alipanga kurudi tena kesho yake mpaka afahamu ukweli. Basi palipokucha kama kawaida, Denita alianza safari na alienda kule kule alipokuwa ameenda jana. Alifika na akawa anachungulia kwa kuibaiba. Lakini ghafla alishtuka kuguswa begani. Aligeuka kwa hofu na kukutana na sura ya mtawa aliyekuwa amevaa kilemba cheupe. Nikusihi tu usikose katika sehemu ya 6 ya mwendelezo wa simulizi hii ya Kitoroli cha Chuo. Mwandishi anaitwa Lulu Kalinga. Unaweza ukampata kwa mawasiliano ya nambari za simu ambayo ni 0764621638 au kwa barua pepe lulukalinga@gmail.com. Naitwa Tausi Khalifa.